Nimechekia ati huko hivyo pande za LD watu wanalipwa kuuza figo up to 6000 USD. Sasa amini usiamini, kuna documentary fulani yenye iko pale hivyo YouTube kwa channel inaitwa DW documentary, unanipata? Na kwa hiyo documentary mazee wanaongelelea vile huko hivyo pande za LD kuna hosi iko hiyo mtaa inaitwa Mediheal, unanipata? Wenye wanafanya kazi pamoja na watu wengine wenye wanaitwa Medlead wenye wako pande ya Mayolo, kazi yao ni kuuza mafigo. Sasa hawa Medlead wakiwa Mayolo, kazi yao ni kutafuta wale watu wenye wanataka kuwekwa mafigo, alafu wanawatuma Kenya. Wakikuja huko hivyo pande za LD wanapata kuna madonas, acha niwaite madonas, unanipata? Lakini sasa ile kitu ina happen hapa ni biashara. So unajua Kenya place kama huku hivi mazee hakuna mambo ya kuuza figo, lakini unaweza ukadonate. Sasa hao watu wakitumwa na Medlead kutoka Mayolo wakikam Kenya, wanakuja wanapata mayouth huko hivyo pande za LD kama wameshakatiwa, wameshabongeshwa ile poa. Hata in fact nimecheki fulani akielezea mazee, anasema ati yeye de fulani beshte yake alikama akambongesha akamguzisha ile ya yeye, usikii kuna biz fulani hapa hivi yenye unaweza pigwa mpaka 6000 USD. Na ujue saa place kama Kenya watu wengi wanalipwa kama 500 USD. 500 USD hata si ati ni do kibao. So ukisikia dhao sita huko zile za hey, hizo ni miezi kama 12, hiyo si ni mwaka mzima. Wacha niingie ingie. Sasa Ubazenga wakati aliambia hiyo mradi aliresist, alikuwa zile za hey, hapana, wacha nimedi kidogo. Alafu akakaa kando akasemanga ah, wacha niende mazee ndio ni restart life yangu bana, ya mambo yangu ikuwe poa. Sasa vile alienda, yeye alilipwa 4000 USD badala ya zile 6000, unanipata? Akaenda akabai gari yenye ilirudi ikaharibika, na bado saa akabai tenje yenye iliharibika. Masiku kidogo u Bazenga hakuli, Bazenga halali, mkoro wake sasa anashangaa rada, kumbe usikii saa kijana wake mazee alifeintingi. Sasa vile kijana amefaint, mkoro si ampeleke hosi, mtoto kupelekwa hosi, amini usiamini, anaenda anapatikana hana figo moja. Sasa hapa si ni mambo ya kuripoti kwa makarau. Na kwa hiyo documentary bado walikuwa wanasema that hawa watoto wakisainishwa hizo makaratasi zenye walikuwa wanasainishwa nao, that tukipatiana lazima muandikiane makaratasi, akisaini hizo mapepa zimeandikwa na lugha ingine. Huyu hata ni daktari mwenye alikuwa anafanyanga kazi huko hivyo kwa hiyo Mediheal kitambo, alikuwa anasema that zimeandikwa in different language penye hata mtu, yeah, like mtu hata haelewi anasaini nini, yeye mazee anasaini. Na pia after umesaini hizo vitu before hata hiyo shughuli ya transplant ipigwe, hauambiwi hata kama kuna health risk yoyote yenye iko hapo hivyo mazee. Mpaka mwingine naona ati huko hivyo pande za Nyanza Nyanza hivi, Bazenga ati hakuwa na kazi ya kujisustain yeye pamoja na wajunia wake. Hey, akaenda akauza figo, akanunua nduthi ya loan juu hizo ma complications, akashindwa hata kulipa hiyo nduthi. Au watu wenye walikuwa wamempatia nduthi wakakuja wakaichukua. Walimwambia hata kama mazee ulienda ukauza figo yako, sisi we are not kidding. Kidding. Hey. Okay, achana na ako kapart mazee. Na ndio juu hii biz ni biz napigwa ile vi serious. Naona ni biz watu wanakuja mazee kutoka Germany, kutoka Israeli, Azerbaijan, Kazakhstan, Pakistan, wanga ni mbaya mazee. Wa, wewe unaweza uza figo yako kweli mazee ati for anything? Wa, noma. Na hata nimeona msee fulani hapo kwa hiyo documentary akibonga akisema vile wale watu wenye waliuza hizo figo alafu tena depression ikawapiga wakaanza mambo za ulevi, hawakuli vizuri, au ni watu wenye bana kidogo mambo yao kwenda Sayuni inaweza kuwa soonest.